Ndio maana anasema ni mbaya.
Hapana, si mbaya, ni mzuri.
Hapana, ni mbaya.
Ni mzuri.
Wewe unasema baba yako ni mbaya?
Eh.
Ni mbaya kwa nini baba?
Eh?
Mm.
Sababu aliniacha nikiwa mtoto.
Mm?
Mm.
Hata hukuwa umezaliwa, ulikuwa mtoto wapi?
Sasa nilikuwa mtoto kwa tumbo.
Ulikuwa mtoto kwa tumbo, lakini hukuwa umezaliwa.
Eh.
Njamba ya Ngai andũ marauga kana ke.
We guys, this is a joke. Hey, baby mama. Baby mama wa Karangu Muraya. Guys, tulikuwa tunajua ati Triza ndio alikuwa bibi ya Karangu Muraya, the first wife, yani the first girlfriend. Hatukuwahi sikia about anakuanga na watoto huko nje. But saa hizi kuna mama mwenye amekuja kwa mtandao, huu mama mnaona hapa, akakuja akasema kuwa yeye na Karangu walikuchikuchi, okay? Alafu Karangu akamkataa huyu mwanamke. Venye alimkataa huyu mwanamke, ilibidi tu aende azae mtoto wake na amlee, okay? Yeah, but with time huyu mwanamke alienda akaheal na akaamua aendelee na maisha, okay? But kuna mahali anasema, kuna mahali alifika akaona Karangu Muraya yeye anateseka pale na mtoto, na yeye this guy bado tu ako kule kwa mtandao, ako na kazi, yani anaenda na magari makubwa, ma Range Rover, na yeye anakula shida pale na mtoto. And that time, my friend, hii ni serious, acheni niwaambie, it's very very serious. Hii si mchezo, sile mnasikianga mchezo guys, kuna mpaka document, eh? Ule mwanamke hata si mtu mchache, unajua hao watu wameenda mpaka kotini, eh? Wameenda kotini cause Karangu alikataa kuangalia mtoto wake, mm? Karangu, huyu mwanamke anasema yani pesa ayawahi tumiwa mingi ya kununua chakula ya mtoto na Karangu ni 2,000 tu peke yake. Hiyo ndio pesa mingi sana awahi mtumia. Akimuomba pesa za mtoto alikuwanga anampatia 500, 200, lakini ikafika mahali akamblock mwanamke. Okay, kesi imekuwa kotini, but anasema kuwa this guy don't appear in the court, eh? Huyu mwanamke ako na mpaka makaratasi, my friend, document za zile message zote haziko kwa simu, ati venye tunasemanga ati nitakutolea message kwa simu. Hapana, yani amezieka, alienda akaziprint na akazieka, mm? Pale mnasemanga mambo ya evidence, yeah, hata haendi kwa simu kuangalia evidence, my friend, ana ni file, it's a file like this, yani anaenda akifungua nawaambia, munaona hii ni communication yangu mimi na yeye, nikimuuliza pesa za mtoto, mnaona vyenye alijibu. Yani ndio nawaambia guys, mambo imeharibika, mambo imeharibika. Instead Karangu Muraya mambo yake sasa itulie, 'cause unajua sasa Karangu alisema yeye hataki maneno tena, amechoka, amechoka sasa kulingana na ile drama yake na Triza. And let me tell you guys, yani Triza, that girl, she's doing very very good. Yani kwanza ile kuvaa, yani huo mwanamke nakwambia leo si alikuwa amevalia, alafu leo ameshinda na wazungu mpaka amepikiwa na mzungu chakula, eh? Yani huyu mwanamke, let me tell you guys, huyu mwanamke ana grow. Na mimi kama kitu yenye naweza muomba saa hizi atafute nyumba, okay? Akuwe na nyumba sasa, kama atarudi kule kwa Karangu, akuwe tayari ako na nyumba Nairobi. That means weekend, Ana travel, anakuja Nairobi, anakaa huko. Hizi siku zingine akisikia ataenda ushago anaenda, si ako na mfanyikazi, anaenda. Sasa waone nani atanini. Unajua kuna mali inafikanga mtu anafikiria like okay, atakuumiza. Huwezi umiza mtu milele, my friend. Kuna mahali okay, endelea tu kumuumiza huyu. Kwanza wale watu wenye wao unyamaza wanakuanga wabaya, cause utanyamaza, utanyamazia ile kitu ndani, lakini ile siku ule mtu atakuja kuripuka, my friend, hata wewe utapenda, utapenda. Saizi ni kama Triza hivyo hivyo walifanya, hmm? Huyu mwanamke amekuwa faithful. Hatukuwahi sikia Karangu Muraya akisema like huyu mwanamke hawai enda kucheat, hatukusikia. That means she's faithful. Kitu ya pili, this woman is very very patient. Okay? Cause guys, si watu wengi wanaweza kaa pale for that long, mtu anakufanyia madharau. Yaani mpaka anaoa bibi mwingine. As in, yani anaoa bibi mwingine na like how aku acknowledge, hakuna hata ile acknowledgement yako.
Hakuna. So tumesema Triza, she's very very, she have patient in her. Ndio unaona ana shine guys, na amesema hiyo kampuni ya au wazungu ni kampuni ya kwanza guys, na msisahau hii si kampuni tu hivi hivi zile mnasikianga za mashamba za sijui za Malindi na wapi, mashamba zenye zinauzwa 50K. My friend, no. Triza saa hizi ana advertise manyumba za millions of money. Na hata niwakwambie, unaona venye ana advertise saa hizi atanunuliwa. Niulizeni kwa nini? Unaona saa hizi watu wengi wenye wanamfuata Triza na wenye wanamsupport wengi ni watu wenye wako US. Wale hata mtu anaweza simama tu aseme I will buy this because of two.
Menyerera irigithathi rĩaku wega rĩrĩa waheirwo hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwĩthĩ, ũngĩrĩrora wega nĩrĩkuĩte maũthĩ maku mothe menye na man ai na venye najifanya najua. So guys, hiyo ni wimbo ya Kikuyu yenye inasemanga take care of your firstborn, because if you look at your firstborn, okay, he have all or she have all, you are looking lights, okay, anakufanana, anakufanana kabisa, ndio anabebanga tu nini yako yote. So my people, tulikuwa kwa story ya Triza. I'm sorry, nilikuwa inaitwa aje? Nilipigiwa simu na kupigiwa simu ikabidi kwanza nichukue simu and I had to do some other things, so niliachia hiyo video hapo. So guys, nilikuwa nawaambia hivi, unaona saa hizi after the story of the baby mama wa Karangu mwenye alijitokeza, so that means Karangu before ama maybe akiwa na Triza alikuwa na huyu mwanamke, okay, na wakazaa na yeye mtoto, but kuna wale anaangalia na kuna wengine on the other side haangalii. Na ule mwanamke guys, mkiangalia alitoa makaratasi, wamekuwa hadi kwa koti my friend, eh? Wamekuwa wakikesi. Hakuna mtu mwenye wazimu ama mwenda wazimu atakupeleka kotini akijua mtoto sio wako. Karangu alidinya ule mwanamke watu wangu na akampachika mimba. Alafu kutoka hapo amekataa kulea mtoto. Unasikia ule mama amesema pesa yenye awai tumiwa mingi tu ni 2K peke yake na Karangu Muraya. Guys, it's very very shameful. It's very very shameful. Wale wanaume wenye mnaendanga mkizaa watoto and you don't take off care of your kids. It's very very shameful. And guys, saa hizi ndio nakuja kurealize mtu kama Karangu Muraya amekuwa huko akisaidia watu wengine. Mtoto wake huko anateseka, hata pesa ya shule hana, na amekuwa pale ndio anaparade watu kuwasaidia. Akisema Wairimu sijui Wairimu ni mtoto, na hata Wairimu si mtoto wake na si mtu mwenye ako karibu na yeye. Anasahau ako na watoto wamezaa huko na hata hawasaidii. And guys, unaona Karangu saa hizi watu wanasema Karangu alimuibia Triza nyota yake. 'Cause guys, by the way, sijui kama mmesikia venye Triza anaongea. You know she got a lot of courage. Ule mwanamke si mtu ish ish. Na nakwambia kama mimi naweza muadvise Triza nani this woman, mi hata kama atarudi kwa bwanake, yani akae kwa social media cause nyota yake ilikuwa imechukuliwa. Huyu mwanamke nakwambia ile kuongea yenye she is very very sober in mind. Yani anaongea mpaka unasema yes. Kizungu, Kiswahili, yani ako very very fluent and she is very very clever. Mnakumbuka venye aliuliza Karangu maswali pale? Na acha hizo za maswali. Saa hizi jana wameshinda na wazungu. Huyo mwanamke ana advertise yani mpaka mwenyewe unaweza like, hey, huyu alikuwa amejificha wapi? Huyu hata kama ni angekuwa ana advertise zile nini za ati semeni semeni boss wangu abarikiwe. Ay, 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 this woman would have done amazing amazing job. Kama ni Triza angekuwa na zile blood zenye Karangu ako nazo. Na nasikia saa hizi Triza ako na more than 5 blood zenye amesign. Ni venye tu siku ya kuzieka nini haijafika. Kampuni yenye saizi anafanyia nimewaambia ni kampuni my friend. Wanaitanga real estate. Hawa ni watu wenye wako na magorofa, si moja ama mbili. Wako na magorofa, yani wana advertise manyumba, unaenda pale unanunua ki Apartment yako, unaenda pale unanunua your nini house, three bedroom, two bedroom, na ziko kwa apartment Nairobi ndani, my friend. Unaingia, wale watu wametengeneza, wanauza hizo nyumba kama wametengeneza, unaingia unaona ile jiko. Triza aliambiwa kuja ni kuonyeshe ile kazi yenye unaenda kule, unaenda kuadvertise, my friend. Jiko anaambiwa hizi ndio jiko zenye tunajengea wateja wetu na nakupikia kwa hii jiko. Na mzungu ni mzungu, saa hizo si mtu anaongea Kiswahili yenye anaongea hapa. Akampikia huko akamwambia sasa wale watu watakuwa wanakaa hii maisha wakinunua hizo apartment watakuwa wanakaa hii life. And let me tell you, that girl, she's going far, anaenda mbali. Sasa baby mama naye pale anapayuka anasema Karangu hata hajaimsaidia koti cause wanaendaga kule pesa zinapeanwa, ule mama anashindaga tu kule kukesi kukesi. Na hata hakuna mtu anamuonanga kama ni mtu cause yeye hana pesa, hata hana pesa ya kulipa lawyer, anakuanga yeye na lawyer wa Karangu. Imagine. Unapeleka mtu kotini, hata utawahi kesi na yeye, hata utawahi muona pale, unakuanga ni wewe na lawyer wake. My friend, unafikiria utatomboa? Ah, it's not easy. It's not easy hii Kenya. Anapatia judge kitu kidogo na hiyo story inaishia hapo. Saa hizo wewe ukweli unajua ni mtoto wako na yeye anajua ni mtoto wake ukweli, lakini kuna ile ushetani iko ndani yake, hataki ku acknowledge ati huo ni mtoto wake, eh? Ni kama shetani. Acheni niachie hapo, nimesikia hasira zimeanza kupanda. So guys, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye.